Nawalika kwenye peji yetu ya YouTube na ya Facebook ya Wateule wa Mungu kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, na utainuliwa katika viungo vingine, na Mungu awabariki. Amen. Ya David, leo nitahubiri kuhusu msamaha. Watu wengi wa siku hizi wameshazitake msamaha kama tu ni kawaida. Wanaona nikifanya dhambi nitamwomba Mungu msamaha na ananisamea. Nikifanya hiki nitaomba Mungu msamaha na ananisamea. Na watu wengi, kwa sababu watu wengi siku hizi wameshajua Mungu anasamea tukiomba msamaha. So that's how they're trying to take advantage of the grace of God. Wanataka wa take advantage of God because wanajua naifanya hiki kitendo kibaya, nikienda kwa Mungu nikuomba msamaha atanisamea. Watu, Biblia inasema ukitubu dhambi zako na kuziacha utasamehewa. Let me repeat again, ukitubu dhambi zako na kuziacha utasamehewa. Sio eti leo unaenda Mungu anisamehe kwa matendo yote ambayo nafanya, tena kesho unafanya kile kile kitu kibaya ambacho ulikifanya. Unakuta Mungu nisamehe nilivaa manguo mafupi, tena kesho unaenda unavala ile manguo unavala ile manguo mafupi. Unakuta Mungu nisamehe nilitukanana, tena after one week unaenda tu unafanya matusi. Hata kama Biblia inasema kuna mkamilifu chini ya mbingu na nchi, that does not mean kila siku na repeat the same mistakes. Sio kila siku unafanya ile ile dhambi moja. Manake mtu utang'ang'ania pale pale kile kitu kimoja maisha yako yote pale. You gotta move on. Sio eti leo unafanya unaomba msamaha, kesho tena ile ile dhambi unaifanya. Kesho unaomba msamaha, ile ile dhambi tena unaifanya. Au sio Wakristo. Mkiingereza wanaitiwa lukewarm. Hawezi kuwa leo Mkristo kesho na Mkristo, leo Mkristo kesho na Mkristo. Those are lukewarm. Au watu na ndio Biblia inasema wataenda pabaya. Sio eti kwa sababu wanawake wengi siku hizi niko naona mitandaoni sana, unakuta wanatangaza, wana post like maneno ya Mungu, wanaposti maneno ya Mungu kifula tena baadaye unaona wanaanza posti vya kutukanana, wanaanza tukanana eti hivi hivi na hivi hivi na hivi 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 na hivi, na utakuta vitu vyenye wako na tukanana havina hata vichwa wala miguu. Ukiona wakimaliza kutukanana kifula wanaenda post ile Bible verse eti hakuna mkamilifu chini ya mbingu na nchi, sisi sote ni watenda dhambi, tulizaliwa na dhambi kutoka tumba mama yetu. Biblia inasema utubu dhambi zako na kuziacha. Even though kuko zimoja dhambi ambazo watu like hawawezi jisaidia, like kuko zimoja dhambi like people do it even when they don't want to do it but they gotta do it. Lakini kuna zingine dhambi unaweza ukaziacha kama kutukanana, kuiba, kuvaa mavazi ya mfupi. Zingine tu dhambi nyingi tu, kusikiliza muziki unaweza ziacha. Kuna watu wengi mitandaoni like wanajua kuvaa mavazi ya wanawake wengi mitandaoni wanajua kuvaa mavazi ya mfupi ni dhambi, kuvaa mawigi ni dhambi, kujipakala makeup ni dhambi, kuvaa hereni ni dhambi, lakini wanapenda tu kuignore neno la Mungu. Ifula wanajua hapo ni dhambi, lakini tena wataanza mitandaoni wanaanza enda post post tu kufanya hivi ni dhambi, kufanya hivi dhambi, na wakati wanavifanya. Biblia inasema tuwe mfano mzuri. Hauwezi kuwa tu unatangaza neno la Mungu unasema acheni kuvaa mavazi ya mfupi na wakati unaivaa. Wewe uko unamwambia watu wenzako acheni kuvaa mavazi ya mfupi, acheni kujipakala makeup na wakati unakifanya kila kile kitu. So wataona tu hiki ni fresh kwa sababu ile Mkristo hakuna kifanya. So tuwe mifano mzuri na tusikuwe tunafanya dhambi leo, kesho tunaomba msamaha tena, kesho tunaifanya tena, tunaomba msamaha tunafanya. Hivyo Mungu atatusamea. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka, Mfalme Herode, Mungu aliweka moyo wake ukuwe mgumu, because no matter how many times God warned him, he still didn't listen. He still didn't want to kuacha Waisraeli waende kumwomba Mungu, na Mungu akaweka moyo wake mgumu. So hivyo inaonyesha ukiendelea kufanya fanya ile dhambi moja kila siku, ile dhambi moja kila siku, ile dhambi moja, Mungu ataweka moyo wako mgumu because he already understands you. You can't be like unatangaza injili na wakati kila siku unafanya dhambi moja. Unatangaza neno la Mungu tena unafanya ile dhambi moja. Wewe Mkristo wa wapi? Mkristo wa aje?
Omba msamaha, umesha tubu dhambi zako. Achana na vitu vya dunia. Biblia inasema vilivyo vyote vya dunia vitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Tufuate maneno ya Mungu, sio eti kwa sababu mnajua Biblia inasema upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi zetu. That does not mean you gotta take advantage of the love of Jesus. That does not mean eti nitafanya dhambi kesho kifula nitaenda omba msamaha Mungu atanisamehe. Na sasa watu wengi wa siku hizi wanafanya hivi, ukiwashauria, ukiwaambia eti, ukianza washauria wanaanza kuambia eti usijifanye eti na wewe uko na act like haufanyi dhambi. How am I acting like I'm not doing, I mean, how am I acting like sifanyi dhambi wakati nilikuwa nawaambia maneno ambayo Biblia inasema? Hata kulikuko a saying that goes like, the truth hurts but it gotta be told. Hawezi kwetu we Mkristo na unafanya dhambi kifula ule unaokoka, kesho dhambi na unaokoka. Like for mfano tu, kwa mfano sisi wanawake hivi vyote vya makeup, vya mawigi, vya masuruali tunavivalia nini? Kufanya nini? Kujipendezesha. Because ukiangalia katika kitabu cha nani cha Mathayo, kulikuwa like that verse ile nani katika kitabu cha Mathayo watu walikuwa na bishana eti mwili kitu ambacho kiko nje haijalishi, mwili wetu tundo, I mean moyo wetu tu ndio uwe safi, lakini mwili wetu haijalishi kuwe safi. Lakini Biblia inasema mwili wetu ndio hekalu ya Mungu. Hawezi kuwa tuko na roho safi na wakati mwili wako mchafu. Hawezi kuwa we Mkristo gani ambaye anaweza jichanganisha na vitu vya shetani? Hawezi kuwa Mkristo ndani na nje unafanya vitu vya shetani. Mama, unajua vyote vya mawigi vinatoka wapi? Hivi mawigi, vimamesha, vima makeup, vyote vinatoka kuzimu. Sasa we kama Mkristo we wawezi kuwa tu unavala mawigi kifula meti niko Mkristo ndani na muamini Mungu. What's on the outside matters too. It's not only what's in the inside, what's on the outside matters. We Mkristo kama Mkristo, we mwanamke Mkristo, achana na mawigi, achana na mapantalo, achana na hivi vitu vyote vya dunia. Unavivala hivyo vitu vikupeleke wapi? Unataka utamaniwe, unataka upendwe. Biblia inasema nani, if God is with you, it doesn't matter who is against you. Kama wanadamu hawatakupenda just because of how you look like, haijalishi. Just know that Mungu anakupenda. Na zambi za ku repeat repeat all the time. Nakwambia, I don't think hizo zambi utasamehewa. Mungu anakuwaka na warn people. Mungu anakuwaka na warn people. Atakuja, atatuma mtu akuje kukuambia hiki ambacho unakifanya sio kizuri. Atakwambia mara nyingi tu, na kama ukusikia ataweka mwili wako uwe mgumu. Ukiangalia katika Biblia hata ule nani Yezebeli, nani, she got warned a lot of times but akusikia, na unaona alisha wapi, familia yake yote ilifariki kaza akusikia. Na nyinyi wanawake ambao mna nani, how many times mnashauriwa lakini hampendi kusikia, you guys are setting a curse upon your family. You literally, just cause usioni like umebarikiwa, God answers your prayer, no maana eti mimi Mkristo, because Biblia inasema sio wote wametao Bwana Bwana wataurithi ufalme. Don't see like watu wengi siku hizi wanasema just kwa sababu wanasema eti nani, just cause nani Mungu anajibu maombi yako kila siku. Ukimwomba Mungu eti anajibu. Ukitoa mapepo, ukiombea watu wanaokoka, that does not mean you're literally a Christian. That does not, Biblia ina nani, nilikuwa kana, sio ti Biblia. Nilikuwa kana sikia nani mmoja ushuhuda hivi, ikasema eti watu wengi sana wanajiona wakamilifu kwa sababu Mungu anajibu maombi yao yote. Like utakuta nani leo wanafanya dhambi kifula pale pale wanaenda kumuomba Mungu, na maombi kama hayo haifiki mbinguni. Haiwezi fika mbinguni hapo unatoka kufanya dhambi kifula unaenda omba Mungu. Maombi kama hayo haifiki mbinguni. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, Mungu anatujibu sisi sote. Usione eti mimi ni Mkristo bwana, cause Mungu anajibu kila ombi langu ambalo naomba.
Mungu anatulinda, mimi ni Mkristo. Mungu anatupenda sisi sote, hata kama uko Mkristo, hata kama una Mkristo, Mungu anatupenda. Lakini wakati ya hukumu, even though God loves you, wakati ya hukumu, kama haufuati maneno ya Mungu na kama utii amri za Mungu, utaenda kuzimu, hata kama Mungu anakupenda aje. Usione eti Mungu anajibu maombi yako ndio maana utaendelea kufanya dhambi zako. Mungu, kwa sababu Mungu, God loves you and is protecting you for all the sickness. That does not mean you're truly a Christian. Because ukiangalia mambo ya siku hizi, Wakristo wa kweli kweli kweli, they be suffering a lot because kama shetani akijua wewe ni Mkristo mkamilifu, like anakuwa anafanya kila jambo sio uanguke. Na we, like what I'm trying to say is tusikue wa vuguvugu. Kama tunataka kuwa wa shetani, kweni fateni mambo ya shetani. Kama tunataka kufuata maneno ya Mungu, tufate maneno ya Mungu. Sio eti leo unaomba msamaha, kesho tena unafanya dhambi. Sio eti leo unaomba msamaha tena kesho unafanya dhambi. Kuweni wakamilifu, wakamilifu tu. Shetani ako kila pumzika na nyinyi wanadamu hamwezi pumzika. You can't be a part-time Christian when there's a full-time devil. Hawezi kuwa leo nitakuwa Mkristo, kesho unakuwa mpagani. Hivyo ndio kisi shetani anapenda. Na yenye you're fulfilling, you're doing what the devil wants you to do instead of doing what God wants you to do. Ukiangalia Ayubu, alipitia mateso mingi sana, lakini hakuna hata siku moja ambayo alimkana Yesu. Hakuna hata siku moja ambayo I mean, hakuna hata siku moja ambayo alimkana Mungu. Hakuna siku hata moja ambayo alisema leo nitakuwa Mkristo, kesho nitakuwa mpagani. Alikuwa Mkristo katika maisha yake yote. Hata Ayubu hivyo hivyo. The only person that I know in the Bible that did sins a lot is David. Daudi ndiye alikuwa anamkosea Mungu na anaomba msamaha, anamkosea Mungu na anaomba msamaha. Na hata kama hakukuwa anafanya ile ile dhambi moja eti kila siku anafanya hii dhambi, kila siku anafanya hii dhambi. Watu wengi sana wanaona eti kujipakala makeup na kuona haiwezi kuwa the same. Ni tofauti. Hiyo dhambi ya kujipakala makeup sio mkubwa, ni ya kidogo. Lakini Biblia inasema dhambi zote ziko sawa sawa. Hakuna dhambi kubwa wala ndogo, zote ziko sawa sawa. Usijione eti wewe kupakala makeup na wewe mchafu, muko sawa sawa tu. Even though in the Bible there are 7 deadly sins, it don't matter. All sins are the same. All in all, what I'm trying to say is, tusiwe wavuguvugu, tuwe Wakristo wakamilifu. Tusikuwe part-time Christian, let's be Christian all day, every day for life. Tumtumikie Mungu kwa sababu He is the way, the truth, and life. Without Him, there is no ending for you. The only place that where we will end up if you continue to follow the devil's road is hell. And I wouldn't wish hell for anybody because that place has a lot of suffering. What I advise you, ni sisi wanawake wa Kristo hatusomi Biblia sana, tunaenda tu mitandaoni, tunaenda tafuta nani Bible verse alafu tunapost. Hatujidalishi kusoma Biblia. Lakini kama unapenda ujue vitu vingi ambavyo Biblia inasema, anza soma Biblia. Sio tunaenda tu unaenda na nitafuta neno la Mungu Google kila na post so people can know you're a Christian. No, if you really want to see the face of God, you got to know the word of God first. Because the Bible says the word of God is your food. And what? You guys can't live without food, right? So let's follow Jesus, let's follow God, because it's the way, the truth, and life. And I hope mtafuatilia maneno hii, maneno ile iliyekaa ndani yenu, na mnicheue kama gisi mbuzi inavyocheua chakula chake. Amen.